TESSY Chocolate jana alikuwa na uzinduzi wa saluni yake hapa jijini Dar es Salaam na alibahatika kufanya interview na media tofauti tofauti ambazo ziliweza kuhudhuria pale katika uzinduzi huo. Sasa kuna mambo mengi ambayo jana aliyaweka bayana baada ya kuonekana kwamba yamekuwa ni too much mitandaoni, anazungumziwa sana, au sio? Sasa akaamua ni bora aweze kuyaweka yeye bayana. Tunajua tena kulikuwa na maneno ambayo yana trend, lakini yeye binafsi alikuwa bado hajawahi kuzungumzia kabisa. Ni kuhusiana na Diamond Platnumz na lakini pia kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye ni Aslay, kwa sababu kuna interview moja hivi ambayo Aslay alishawahi kufanya na akasema kwamba binafsi anatamani sana kurudiana na mzazi mwenzake ambaye ni TESSY Chocolate. Vile vile akaweza kuzungumzia kuhusiana na Diamond kwamba vipi kwa wale watu ambao wanadai yeye ana ujauzito na ule ujauzito ni wa Diamond. Vile vile kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba hata hiyo saluni ambayo kuweza kuifungua hapo kuna mkono wa Diamond, au sio? Sasa kaanza kwa kuulizwa swali kwamba vipi bwana katika hii saluni yako kubwa, kwa sababu ile ni saluni ambayo mwaka jana alikuwa nayo saluni ndogo tu, lakini mwaka huu kaiongeza, maanake imekuwa kubwa sana. Sasa watu design kama walikuwa na utata kwamba inawezekana kuna mkono wa mtu bwana, lazima mtu mzima Diamond hapo anahusika. So unajua tena kutokana na zile skendo kwamba TESSY Chocolate ana ujauzito, so watu wakasema kwamba inawezekana hata hiyo saluni kubwa ambayo TESSY Chocolate kaifungua mwaka huu kuna mkono wa Diamond, au sio? Ukizingatia pia na ule ujumbe ambao TESSY Chocolate aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kutoka Kigoma na kuweza kusema anamshukuru sana Diamond, lakini pia ule ujumbe ambao pia alikuwa anaambatanisha kwenye video mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaandika caption kwamba mama lao na nini, watu wakaanza kusema kwamba hey, TESSY Chocolate inaonekana kabisa kwamba yupo na Diamond Platnumz. Vile vile kwenye bio yake ya Instagram aka change jina akaanza kujiita Tessy Abdul. Vyote hivyo leo kaweza kuvizungumzia. Sasa ameweza kusema kwamba katika ile saluni yake kubwa ambayo kaipanua mwaka huu hamna mkono wa mtu ambao uko pale, au sio? Amekanusha na kusema kwamba pale hamna mkono wa mtu bali ni jitihada zake mwenyewe. Alifanya vizuri katika saluni ndogo iliyopita, amepata faida kubwa sana, na hiyo faida ndio imesababisha mpaka akaja akajenga hiyo saluni nyingine ambayo ni kubwa. Vile vile ameweza kuzungumzia kuhusiana na watu ambao wanadai kwamba TESSY Chocolate sasa hivi ana roll in town na gari ambayo ni ya thamani sana, gari kubwa ambayo hiyo ndinga wanadai wadau kwamba amenunuliwa na Diamond. Ameweza kusema kwamba yeye hana gari kubwa, ana gari dogo sana, ana gari la kawaida, na Diamond Platnumz hana ushikaji naye sana, yani ni mtu ambaye wanawasiliana tu, mambo vipi, poa poa basi. Yani anadai kwamba hata ile kwenda Kigoma ilikuwa tu ni kwamba kwa vile wote ni mastaa, alafu design kama wana ukaribu kidogo, yani kidogo sana, kwamba vipi bwana, habari yako, safi, wanapeana ushauri na nini. Watu wakakazia hapo hapo kwamba kama Diamond Platnumz mlikuwa mnapeana tu ushikaji nini fresh huko poa poa, ndo hadi uwe mtu muhimu sana mpaka ukaenda naye Kigoma na nini. Akasema labda tu ni nyota ya mtu, au sio? Ya labda walimkubali akaona TESSY Chocolate anafaa kuambatana na mimi kwenda naye Kigoma na nini na vitu kama vile, lakini akasema kwamba yeye pale alipo hana ushikaji kabisa na Diamond Platnumz. Vile vile akaweza kuzungumzia kuhusiana na mimba ambayo wadau wengi walisema kwamba ni ya Diamond, au sio? Kwamba TESSY Chocolate bwana ana ujauzito na ule ujauzito ni wa Diamond. Vipi sasa kuhusiana na Aslay na nini? Lakini Aslay wameshaachana naye. Ameweza kusema kwamba mimba, kuhusiana na swala zima la mimba, watu hawajui tu kwamba TESSY Chocolate bwana wanakuwa wanamsingizia singizia sana. Yaani kuna watu ambao wapo nyuma ya TESSY Chocolate wanakuwa wanamzushia vitu ambavyo sio vizuri, au sio? Kwa hiyo kaweza kusema kwamba binafsi hana mimba pale alipo. Yaani hana kabisa mimba yani. Yaani Diamond Platnumz wala yeye binafsi hana mimba wala hamna uhusiano uliopo kati ya Diamond na TESSY Chocolate. Wana ushikaji wa mbali sana, wala si ushikaji ambao ni wa karibu. Vile vile ameweza kuzungumzia kuhusiana na kumwalika Diamond. Unajua tena uzinduzi huu ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wengi mastaa tofauti tofauti walikuwepo pale, vyombo vya habari, media mbalimbali zilikuwepo pale. Akaweza kuulizwa, wewe Diamond Platnumz alikualika kwenda naye Kigoma kwenye kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, wewe mbona hujapata time ya kumwalika? Akasema kwamba hajapenda tu kumwalika kwa sababu si mshikaji wake wa karibu. Vile vile hajapenda kualika watu wengi kwa sababu alipendelea familia yake zaidi, yani wale watu ambao wapo karibu na familia ndo waje katika ile sherehe, au sio, au uzinduzi huo. Vile vile akaweza kuongelea kwamba Kuhusiana na swala la kurudiana na mzazi mwenzie, haitowezekana kabisa, yani haitokaa haiwezekane, yani kasha move on na lakini pia Aslay pia na mambo yake. Akaweza kuulizwa pia kwa nini Aslay haujamwalika hapa, si unajua tena ni mzazi mwenzake, hata kama wameshaachana naye, lakini kuna mtoto pale ambaye anawaunganisha. Akaweza kusema kwamba hakuwa na umuhimu sana wa kuja kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana mipaka yake, au sio? Ya, Aslay ana mipaka yake ya kazi, vile vile Tessy Chocolate naye anadai kwamba ana mipaka yake ya kazi. Yaani si kwamba lazima kila kitu ambacho anakifanya sasa hivi Tessy Chocolate lazima na Aslay awepo. Vile vile akaweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Aslay kumpiga ule mzazi mwenzake, akasema kwamba wakae chini waongee, mitandaoni hamna solution, au sio? Kwamba mitandaoni hauwezi ukapata majibu sahihi kuhusiana na ugomvi wa familia. Ni kweli kabisa. Yani kuanika mambo ya ndani kwenye mitandao ya kijamii sometime huaga ni kujichora tu, au sio? Yani hamnaga solution yoyote, yani kwamba mtapata jawabu au mtafikia hitimisho kupitia mitandao ya kijamii, hamnaga hicho kitu, au sio? Hiyo kaweza kusema kwamba wakae chini wazungumze, yataisha yote. Akaweza kuongea kwamba binafsi pia amefurahi sana kumuona baba na mama yake wako pale, alafu akasema kwamba wamempatia sapoti kubwa sana, yaani hamna mtu yoyote ambaye kampatia sapoti kama ambavyo wazazi wake wamempatia sapoti. Kwa hiyo hamna mkono wa Diamond pale wala hamna mkono wa Aslay pale, bali ni nguvu zake mwenyewe, labda na wazazi wake na nini na vitu kama vile. Vile vile nimeona pale mashehe, au sio, wameweza na wenyewe kuhudhuria pale wakafanya dua, na amesema kwamba amependa kutanguliza dua kwa sababu kwenye maisha yake anapenda sana kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Ni jambo zuri, au sio? Ya, kuna watu ambao wanakurupuka tu, wanafungua nini, wanafanya vitu vikubwa katika maisha lakini hawamtangulizi Mungu. Sasa Tessy Chocolate anasema kwamba yeye kuanzia utotoni anampenda sana Mungu, anamtanguliza Mungu kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Vile vile kuhusiana na swala zima la watu kudai kwamba amebadilisha bwana pale bio yake kwenye Instagram kule amebadilisha, anaitwa Sivi Tessy Abdul. Watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa wapi zamani kubadilisha au kuweka hilo jina la babake, kama kweli babake anaitwa Abdul kipindi kile kabla hizi skendo kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tessy Chocolate anatoka na Diamond. Leo ameweza kusema kwamba yeye mwenyewe babake ni Abdul, na Juma Lokole ile swala pia alishawahi kuongelea siku moja kwamba Tessy Chocolate mbona babake anaitwa Abdul bwana, hata kama mkimuuliza Aslay, Tessy Chocolate babake anaitwa Abdul, au sio? Kwa hiyo pale watu wasichanganyikiwe kuona kwamba ameandika Tessy Abdul, labda tu zamani alikuwa bado hajaliweka, lakini kwa sasa hivi ameamua kuweka na ameamua kumuonesha hadharani kwamba babake anaitwa Abdul, au sio? Kwa hiyo watu wasichanganye majina, eti kisa Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abdul, then Tessy Chocolate waseme kwamba amechukua jina la babake Diamond akajiita Tessy Abdul. Ameweza kuongea vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika maisha yake, lakini pia ameweza kuwapa ushauri kwamba wanawake wote ambao wanahisi kwamba hawawezi, wapigane bwana, hamna kitu ambacho hakiwezekani hapa duniani, au sio? Yeah, of course ni kitu ambacho ameongea point sana kwamba ni kupigana tu, issue nzima ni kupambana katika maisha haya, ni kupambana. Wanasema kwamba no gain without pain, au sio? Yeah, huwezi ukapata kitu pasipo kuumia. Kwa hiyo unahitaji kwanza ku struggle then you win. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana katika kukupotezea time na nini. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.